Naam, asante sana. Karibu tuchambue uchambuzi wetu huu hapa asubuhi hapa na leo, na tunaangalia jinsi washirika walivyogeuka maadui katika taifa la Afrika lenye utajiri wa almasi. Sauti ya upole ya Ian Khama haifichi tena ghadhabu alionayo. Katika mahojiano kadhaa tangu mwaka wa 2019, rais wa zamani wa Botswana hakusita kuelezea kutoridhishwa kwake na mrithi wake Masisi. Masisi alikuwa ameeleweshwa madaraka kama alivyoambia BBC miaka 5 iliyopita. Tangu wakati huo, kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 71 amekimbilia uhamishoni kudai kwamba kuna njama ya kumtilia sumu au kumkamata na kumshtaki nchini Botswana kwa makosa kadhaa ya uhalifu ikiwa ni pamoja na utakatishaji wa fedha pamoja na kumiliki silaha kinyume cha sheria. Alipuuzilia mbali mashtaka hayo na kuyataja kuwa ni hujuma. Mwezi uliopita alirejea nyumbani na kufika mahakamani kwa ajili ya kusikilizwa kwa mara ya kwanza. Wanasema kwamba mvutano kati ya Khama pamoja na Masisi huenda ukatia doa uchaguzi mkuu ambao unakaribia kwa nchi hiyo yenye utajiri wa almasi. Majuma matatu pekee, huku rais huyo wa zamani akifanya kampeni na chama cha upinzani. Wanasema kwa muda mfupi zaidi kufika madarakani, kwa muda mfupi zaidi hufika mahakamani Jumanne kama alikuwa akitabasamu. Mamlaka sasa inasadikiwa kuzingatia ikiwa kesi hiyo ingeendelea. Kuna uwezekano mkubwa kwamba shughuli zitasitishwa kwani washtakiwa wenzake Khama hawakabiliwi tena na mashtaka, lakini mahakama haitakutana tena hadi mwezi mmoja baada ya uchaguzi. Kwa mtu wa nje, Botswana ni mojawapo ya nchi zilizo na demokrasia imara zaidi katika bara lenye taasisi zenye nguvu. Mzozo huu kati ya rais wa sasa na rais wa zamani unaweza kuonekana ni wa kushangaza. Chama cha Botswana cha BDP kimetawala tangu uhuru kutoka kwa Uingereza mwaka 66. Katika mfumo katika eneo la bunge imetawala bunge la miongo mitano iliyopita, ingawa sehemu yake ya kura katika chaguzi za hivi majuzi imekuwa karibu 50%. Rais wa kwanza wa nchi hiyo na babake Khama, Sir Seretse Khama, alitokana na familia ya kifalme na ilisaidia kuimarisha sifa za Botswana pamoja na serikali yenye utaratibu katika miaka 14 aliyokuwa madarakani hadi kifo chake mwaka 80. Ndoa yake ya mwaka 48 pamoja na Mwingereza Lucy Williams ilikuwa na utata hadi ikachangia uhamisho wake nchini Uingereza. Ian Khan, mtoto wa pili wa wanandoa hao, alifananisha wakati wake na wa hivi majuzi nchini Afrika Kusini na ule wa baba yake akiwa mbali na Botswana. Baada ya kuwa jeshini, aliendelea kuwa rais mnamo mwaka wa 2008 akihudumu kwa miaka 10. Licha ya rufaa iliyowasilishwa kupinga ugombeaji wa Khama, chama chake cha BDP kilipata chini ya 50% ya kura kwa mara ya kwanza katika uchaguzi wa mwaka wa 2014. Wasiwasi kuhusu rushwa, haki za kibinadamu na hali ya uchumi, viwango vya juu vya ukosefu wa ajira, yote yalidhoofisha umaarufu wa Khama. Hifadhi kubwa ya almasi nchini imeonekana kuwa ni faida ya kiungo muhimu cha ukuaji wa uchumi, lakini hakuna nafasi ya ajira za kutosha zilizobuniwa kwa idadi kuwa ya vijana pamoja na utajiri huo au kusambazwa kote. Mnamo mwaka wa 2018 Khama alimkabidhi makamu wake mwaminifu Masisi hatamu za uongozi, labda akitumai kuwa anaweza kuwa mshawishi, lakini mambo yalienda mrama. Makubaliano kati ya washirika hao ni kwamba Masisi angemteua kakake Khama Titus kama makamu wa rais, jambo ambalo alikataa kufanya. Khama alianza kulalamika kuwa maafisa wake wa usalama wanapunguzwa na kwamba demokrasia ndani ya chama hicho inaminywa. Masisi pia alibadilisha baadhi ya sera muhimu kama vile kupinga au kupiga marufuku uwindaji wa tembo na kusitisha uhusiano wa karibu na China. Mwaka mmoja baada ya kujiuzuru kama rais, Khama alijiunga na chama kipya cha upinzani cha Botswana, akiambia BBC wakati huo kwamba demokrasia ambayo tumekuwa tukijivunia katika nchi hii sasa inadorora. Baadaye akaenda uhamishoni mwishoni mwa mwaka wa 2021 na madai ya kutishwa na maisha.
Masisi amekanusha madai hayo mwanzoni mwa mwaka huu, akielezea madai ya kama kushtua. Ukiangalia historia ya mauaji nchini Botswana, mbinu ambazo zinatumika kumtia mtu sumu mojawapo ya zile ambazo zimetumiwa, lakini hivi karibuni yeye Khama anaonekana kuwa ni mtaalamu, Masisi aliambia France 24, akiongeza kwamba rais huyo wa zamani hakuwa na chochote cha kuogopa. Masisi pia amesema kuwa hoja ambazo chama kimekuwa kikizitumia dhidi ya serikali au uongozi wake umekuwa ukitofautiana sana. Ian Khama, mtoto wa pili wa wanandoa hao, alifananisha wakati wake na wa hivi majuzi nchini Afrika Kusini na ule wa baba yake akiwa mbali na Botswana. Baada ya kuwa jeshini, aliendelea kuwa rais mnamo mwaka wa 2008 akihudumu kwa miaka 10. Licha ya rufaa iliyowasilishwa kupinga ugombeaji wa Khama, chama chake cha BDP kilipata chini ya asilimia 50 ya kura kwa mara ya kwanza katika uchaguzi wa mwaka wa 2014. Wasiwasi kuhusu rushwa, haki za kibinadamu na hali ya uchumi, viwango vya juu vya ukosefu wa ajira, yote yalidhoofisha umaarufu wa Khama. Hifadhi kubwa ya almasi nchini imeonekana kuwa ni faida ya kiungo muhimu cha ukuaji wa uchumi, lakini hakuna nafasi ya ajira za kutosha zilizobuniwa kwa idadi kuwa ya vijana pamoja na utajiri huo haukusambazwa kote. Mnamo mwaka wa 2018 Khama alimkabidhi makamu wake mwaminifu Masisi hatamu za uongozi, labda akitumai kuwa anaweza kuwa mshawishi, lakini mambo yalienda mrama. Makubaliano kati ya washirika hao ni kwamba Masisi angemteua kakake Khama Titus kama makamu wa rais, jambo ambalo alikataa kufanya. Khama alianza kulalamika kuwa maafisa wake wa usalama wanapunguzwa na kwamba demokrasia ndani ya chama hicho inaminywa. Masisi pia alibadilisha baadhi ya sera muhimu kama vile kupinga au kupiga marufuku uwindaji wa tembo na kusitisha uhusiano wa karibu na China. Mwaka mmoja baada ya kujiuzuru kama rais, Khama alijiunga na chama kipya cha upinzani cha Botswana, akiambia BBC wakati huo kwamba demokrasia ambayo tumekuwa tukijivunia katika nchi hii sasa inadorora. Baadaye akaenda uhamishoni mwishoni mwa mwaka wa 2021 na madai ya kutishwa na maisha. Masisi amekanusha madai hayo mwanzoni mwa mwaka huu, akielezea madai ya kama kushtua. Ukiangalia historia ya mauaji nchini Botswana, mbinu ambazo zinatumika kumtia mtu sumu mojawapo ya zile ambazo zimetumiwa, lakini hivi karibuni yeye Khama anaonekana kuwa ni mtaalamu, Masisi aliambia France 24, akiongeza kwamba rais huyo wa zamani hakuwa na chochote cha kuogopa. Masisi pia amesema kuwa hoja ambazo chama kimekuwa kikizitumia dhidi ya serikali au uongozi wake umekuwa ukitofautiana sana.